Mpaka wakati mahusiano yako mabaya, watoto wanapatikananga. So, but whenever the relationship, if we dare to amend the relationship that is broken between us and our Creator, then the rule of multiplication, the rule of being fruitful, the rule of having dominion over everything that God has put in our hands, it is going to apply. The reason as to why it only doesn't apply, it is because we have already have a challenge katika mahusiano yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano ndio iko na shida. How we relate with God is where the problem is. Na tunaomba ya kwamba Mungu wetu atujalie tuweze kuamend the relationships. Because the entire problems that we have a problem with our relationship. Because tumesema ya kwamba however much God has a relationship with us, tumeona ya kwamba ametoa ahadi, tumeona jinsi ambavyo anavyotulinda, jinsi ambavyo anavyotupenda, jinsi ambavyo anavyotujali. We have become careless on how we relate with our Maker. Bwana Yesu asifiwe. Huko kwenu mnakuja church board saa ngapi? Mnakujaga church board saa ngapi? Church board. Mnakuja church board saa ngapi?
Saa 3.
Okay, saa 3. Uwanga mnafika saa 3?
Nachelewa kidogo.
Oh, mnachelewanga kidogo. Ni wangapi wanaendanga kazi ya ofisi hapa? Wenye mnaendanga kazi, wacha kazi. Atumia muthia ciama. Mnaendanga chama. Mkiweka time ya kuchelewa huwa mnachelewa.
Huko kuna
Iko fine.
Oh, kuna fine. Oh, kuna fine ya kwamba ukienda kama umechelewa unatoa shilingi 50 ama 100. Lakini kwa church board hakunanga, si ndio? Unafikirianga hiyo fine inaendanga wapi? Hiyo fine kwa sababu mnasema sisi kama board members tutakutana saa 3, alafu unachelewa. Alafu ukichelewa unasema Mungu amekusamehe, fine haija apply, si kweli? Maana pastor hawezi itisha fine, mtampeleka CKC. Afutwe ama ahamishwe district apelekwe Kanyari. Akiitisha fine ya kuchelewa na board. Ni nani ambaye anaitananga board? Ni nani ameitana board ziwe zinaatendiwa? Ni Mungu, si pastor. Si ni pastor. Pastor ni Mungu, kwa sababu ile mambo mnakuja kujadili hapa ni ya pastor. Ni board gani mlikaa hapa mkaagree venye mtanunulia pastor suti? Hamjawahi kaa. Kwa hivyo board zote ambazo mnakujanga hapa ni kwa ajili ya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Tena mkaagree about the quorum. Na tukasema ya kwamba tena about time. God was present in that meeting where you discussed the time and the quorum. And Mungu anafaini na hiyo. Ukiona mambo yako yanaharibika na wewe ni kiongozi kwa kanisa, jiulize, huenda ni fine Mungu anadili nayo. That is the reason as to why you are not multiplying. Usifikirie kuna shida. The reason as to why God is deducting what should multiply, it is because you have stolen his time. Ulisema ya kwamba hii ni wakati wa Mungu, nitakuwa saa 3. By the way, mimi ninawaambia hivi, mimi nikisema board ni saa 1 kamili. By the way, kuna several boards ambazo tunakutananga saa 1 kamili. Kama Sunday, the other Sunday, niliwaambia nilienda stewardship week of prayer Mombasa. Na the following morning nilikuwa na board saa 1 kamili kwa kanisa. Hiyo ya Shula. Nilishukishwa na basi town saa 11:30. Ndio basi iliniweka town kutoka Mombasa. Nikachukua matatu saa 12:30 nikawa kwa nyumba. Niliingia kwa bafu nikaoga, nikavaa, nikatoka. Alafu nikaenda nikangoja washiriki for 2 30 minutes. Hawajafika. Walipokuja nikawauliza, mnafikiria hii kazi ni ya nani mnaharibu? Nikawauliza, ni nani ambaye hakulala kwake kwa nyumba? Wote wakasema walilala kwa nyumba, isipokuwa ni mzee mmoja tu ambaye alikuwa amekuja hapa maombi hapa Kikuyu. Kuna prayer center, akasema ya kwamba alilala hapo akiomba.
Na ametoka tu kwa maombi akaja. Wengine wote wakaniambia tumelala kwa nyumba. Kwa hivyo tumeamka asubuhi. Nikawaambia mimi nimelala kwa basi nikitravel all the way from Mombasa. Nimefika, nimeweka mzigo wangu, nikaoga, nikakuja kwa board. Because I understand that the appointment that I am attending is not mine. It is God's appointment. And that is why I'm talking about the vertical relationship. Mahusiano, jinsi ambavyo tunavyohusiana na Mungu ndiyo yako na shida. The vertical relationship has a problem, and that is what is affecting our multiplication. That is what is affecting our dominion. That is what is affecting our fruitfulness. Ya kwamba we are not being fruitful. We are not multiplying. Why? Because we have become people who steal from God. Either his time, either his resources, either we are stealing even opportunity that ought to be for God, but we steal those opportunities. Hello? Kuna wakati mmoja nilienda mahali tukawa tuna ni hizi estate ambazo zinauzwa. Sijui kama mnajua ya kwamba kila kwa estate kwa kigawa huwa wanatoa kitu ambacho kinaitwa the public entities.
Utility.
So one of the person ambaye alikuwa ni mshiriki akasikia ya kwamba kuna public entity na walijua ya kwamba ni wa SDA. Kwa hivyo na alikuwa na keti kwa hizo bodi za mashamba. By the way, unajua alibroka hiyo kitu ya shamba ya kanisa, akabroka na akauza in the name ya kwamba amechukulia kanisa, akatoa zile hela kidogo ambazo zilikuwa ni za processing and what have you, and later before the title was out he sold that land ambayo ilikuwa ni ya kanisa. You know, many a times we've become so daring that we steal God's opportunities. Sio mahali pamoja ambapo nimeenda kanisa, plot ambayo ilikuwa imenunuliwa ni ya kanisa, lakini watu wamefanya kinagaubaga hapo, kizungumkuti, sijui nini, wameiba mpaka kitu ambacho kilikuwa kimetolewa Mungu. Sio mahali, sio hapa. Nimeona mpaka mimi nimepasta kanisa ambalo deaconess wamekuwa wezi. Mzabibu tukinunua ule mzabibu tunanunua 5,000, wanaenda wanagawa, wanaficha. Next time wakiulizwa walete mzabibu, wanaenda wanatoa ile walificha, wanakuja wanauzia kanisa. Stealing opportunities za Mungu. Alafu uniambia ya kwamba such kind of people, how will God multiply such people who are stealing his opportunities, who does not allow God's work to grow? Mtu anatumwa mabati ya kanisa kama haya, anaenda kwa hardware, anapewa nini inaitangwa aje?
D10.
Ile unapewa maana umenunua mabati mingi, unapewa discount. Alafu ukipewa discount unapewa ya mabati 10, na kwa sababu ni wewe tulituma, unaenda unasema sasa hiyo mabati 10 kata, hiyo mabati 10 kata, si umenipea discount ya mabati 10, kata na uandike risiti. Alafu unakuja una present kama Yudasi hapa, unakuja una present kwa church board, unapewa pesa na ulipewa discount, unakula pesa ya Mungu. That opportunity was supposed to be God's. You've stolen it. And you tell me that at time God will multiply you. How? Mungu atakumultiply aje sasa? Mtu kama wewe. Have I not even seen ya kwamba watu ambao wanatumwa waende wakanunue simiti za kanisa, mtu anaenda anauziwa bei kidogo na anasema niandikie risiti hiyo pesa ya juu nipatie, na ni mshiriki wa hii kanisa. Alafu mnakuja Sabato 73 na kaza mwendo mbinguni kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu. Hata hapo unafunga macho kwa imani. Oi juu kuliko dunia, Bwana uniongoze. Una aibu mpaka Mungu anakuangalia ukiwa umefunga macho, ukiinua mkono venye unapanda juu. Kumbe ulikuwa unaimba vice versa, unapanda kuelekea kwa shetani, wewe ni jehanamu unaelekea. Yaani na unadanganya, umedanganya Mungu na bado you steal opportunities that ought to benefit the cause of God, and then you call yourself a steward who is faithful, na unangoja siku moja elder uende mbele za Mungu uitwe faithful and what? And good servant. Will that time ever come in your life? How do you want to multiply? How do you want God to prosper you? Unataka akuinue juu kuliko dunia namna gani? Wakati ambapo you even steal the opportunity. You have spoiled the horizontal relationship or that the vertical relationship ambayo unahitaji kuwa umetengeneza. Watu wa Mungu, I'm calling you ya kwamba Mungu wetu aweze kutujalia tuweze kurekebisha mahusiano yetu na Mungu ambayo tumeweza kuharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaitana anasema, twendeni makambi, tuachane na kazi zetu zote, tukuje kwenye Holy Convocation, maana Mungu anahitaji kutuona. Unasema ya kwamba mimi nitaenda siku mbili, hizo siku zingine zote ninaimbia Mungu, ninaenda kufanya kazi yangu. Siku moja tulikuwa na, it is a testimony. Siku moja nilienda mahali fulani katika jumba la maombi. I think kulikuwa ni Kamberwa. Kamberwa ni huko kwa Ndindi Njoro. Nilipoenda Kamberwa Stewardship Week of Prayer, I think Pastor Well ni wewe ulinituma. If it is not last year, it is last year but one. Na ushuhuda mmoja ukatolewa na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ana operate tuktuk. Alikuwa ana operate tuktuk. Na tuktuk nyingi kama motorbike huanga zinachukuliwa na loan. Sio kama mnajua hivyo. Wale watu wengi wana operate tuktuk, anaenda anachukua tuktuk, alafu anakuwa analipa nini every week.
Pole pole.
Na huyu kijana akaenda akachukua tuktuk ya loan, akawa anafanya kazi nayo. Wakati tu ameanza kufanya biashara, ikasemekana ya kwamba mwezi ulikuwa mwezi kama mwezi wa 6 hivi, mwezi wa 8 kunaendwa makambi. Akajitoa ya kwamba anataka kwenda makambi, lakini akawa na wasiwasi ya kwamba hiyo wiki moja ambayo atakayoenda makambi, hiyo pesa ya kulipa tukutuku itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kajiuliza sasa, hiyo pesa ya kulipa hiyo wiki nzima kulipa tukutuku nitatoa wapi? So lakini akaamua ya kwamba atachukua hatua ya imani na ataenda makambi aone vile ambavyo Mungu atakavyojidhihirisha. So akachukua tukutuku yake akaenda makambi. Akaenda makambi wiki nzima. Sorry. Tunaambiwa ya kwamba alichukua familia, walikuwa wanaenda makambi kama Kinoa, akachukua familia kawaweka kwa tuktuk na mizigo yake, wakaenda makambi. Na wakawa kwenye makambi juma nzima. Walipokuja kutoka kwenye makambi, sasa wiki hiyo hakuwa amelipa tuktuk. Kwa hivyo jioni akapigiwa simu na akaambiwa ya kwamba wamempatia mpaka Tuesday alipe pesa ya last week yote ambayo hakuwa amelipa, na ilikuwa over around 6 or 7,000 per week ambazo alikuwa analipa, ama tuktuk itakujiwa. Ametoka wapi? Jambo ambalo ni la kushangaza ni kwamba alikuwa anatuambia katika lile shimo ambazo walikuwa wanabebea tuktuku zote zikaharibika. Alafu yule ambaye alikuwa ni fundi wa tukutuku akagonjeka, akalazwa hospitali siku mbili. Hiyo Sunday aligonjeka usiku, hiyo Sunday na Monday alikuwa hospitali. Kwa hivyo kukawa katika hiyo mashimo ya kwao ni yeye peke yake, wakiwa na mtu mwingine mmoja ambaye tukutuku zao hazikuharibika.
Amen.
Alipata hiyo pesa within 2 days, akawa amelipa pesa ya tukutuku yote na ikazidi, na alipolipa akamaliza the following day.
Yule fundi wa tukutuku akakuwa mzima, akatengeneza tukutuku za watu wengine, wakabeba wiki mzima na maisha yakaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anaweza kufanya nature ikabehave abnormally because of you, kwa sababu unamtegemea.
Amen. Amen.
Lakini sisi tumeopt kuharibu mahusiano ya Mungu, lakini tukaamua kwamba tutengeneze mahusiano ya watu ambao tunafanya nini, tunaoishi na wao. Lakini I want to assure you ya kwamba mahusiano yetu ya watu ambao tunaweza kuishi kuwa na wao, tunaweza kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, naye atatutengenezea hata mahusiano ya watu ambao tunaishi na nani, na wao. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba Mungu wetu atujalie katika kipindi hiki tuweze kumtegemea Mungu, tuweze kutengeneza mahusiano yetu na Mungu, na tukifanya hivyo Mungu wetu ataweza kututendea mambo ya ajabu. Mungu wetu aweze kutubariki.
Amen.
Nataka niwakaribishe wale ambao wana maswali ama nyongeza kidogo ili tuweze kumaliza.